Na mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli ya Bio Media? Hongera sana kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu. Hapa na shaka unaendelea kuzipata zile taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikusogezea kupitia chaneli hii ya Bio Media. Kama ndio kwanza mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi endelea kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako zinakuwa zinaachiliwa hapa katika chaneli hii ya Bio Media. Cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia, lakini pia endelea kucomment, kusubscribe, kushare, itakuwa inapendeza. Bio Media inakusogezea habari mbalimbali, michezo, burudani, udaku, habari za kijamii, siasa. Yote hayo unaweza kujipatia kupitia channel hii. Leo tuko na story ambayo mwanadada Mange amemshushia kichambo Gigy Money kwa kumtukana Yammi ile kutishia kujiua kisa Nandy. Baba na mama mnisamehe. Bana, hii ni story ambayo iliweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya story ambayo inatembea sana kwa sasa mitandaoni. Ni kumuhusu mwanadada Yammi aliyekuwa msanii wa Nandy. Kwa msiomfahamu nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, tuwasanue kidogo wafuatiliaji wa channel ya Bio Media. Juzi kati bana tuliweza kushuhudia Yammi akitangaza kujiua kwa kuposti ujumbe ambao aliuandika, na ujumbe wake ulikuwa unasomeka hivi: mashabiki zangu, naombeni mniombee msamaha kwa mama yangu na baba yangu, na baba yangu mimi ndio tegemeo lako, lakini naona siwezi kuishi tena, nimechoka, bora nife nikapumzike. Naombeni msamaha kwa wote niliowahi kuwakosea. Mimi basi tena nimefika mwisho, siwezi tena, bora nikapumzike, siwezi tena, siwezi walai, siwezi. Akamtagi Nandy hapo, alafu akaandika pia, dada yangu naomba nisamee popote niliwahi kukukosea, siwezi. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao mwanadada Yammi aliweza kuandika kupitia jukwaa lake la Instagram kuonyesha kwamba kuna hali ambayo anaipitia si nzuri, inapelekea mpaka yeye ku give up na kutamani hata kufa ili aweze kupumzika. Baada ya kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Yammi, maneno yalikuwa mengi kiukweli, mwanafamilia wa Bio Media, maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni na watu kutamani kujua nini ambacho kinaendelea pengine kwa Yammi, ambacho kimepelekea Yammi akaandika hivyo. Lakini Nandy kamfanya nini? Mbona kama anajutia kuwa maarufu? Baada ya maswali hayo sasa, kwa baadhi ya mashabiki zikaibuka fununu kutoka kwa mwanadada Mange kuwa kumbe bana sababu ya Nandy kumfukuza kazi msanii wake Yammi kwenye record label ya kwake, ukiachana na mumewe Billnass ambaye pia tetesi zilivuma kwamba alihusishwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Yammi. Kumbe bwana, tatizo lingine ambalo lilisababisha Yammi akaondoka The African Princess Label ni kwamba alitakiwa kujiunga na chama akakataa kutokana na maisha ya nyumbani kwao ya kumcha sana Mwenyezi Mungu. Hivyo Yammi aliogopa masuala ya makafara, na ndio maana Yammi akaona bora aishi maisha yake magumu kuliko kukimbilia maisha ya kitajiri yenye mateso baadaye. Hizo fununu kutoka kwa Mange zilivuma, lakini pia tuliona kwamba zilipita kama siku mbili tatu hivi, Yammi aliitwa Wasafi kwa ajili ya interview, jambo ambalo lilishangaza watu wengi ni kwamba alipotajwa jina la Nandy alidondosha machozi, jambo ambalo lilizidi sasa kuwachanganya mashabiki zake na ambao si mashabiki zake, na kusema kuwa Mange huenda alikuwa sahihi. Kwa nini Yammi baada ya kutajiwa jina la mwanadada Nandy amelia kama kweli hakuna shida kati yao? Huenda ni kweli Nandy anamtishia Yammi kwa kuhisi labda anaweza kutoboa siri ya kile ambacho aliwahi kumwambia akifanye. Sasa ndio maana Yammi mara tu baada ya kusikia jina Nandy akaangusha machozi pale Wasafi FM, kisa jina la aliyewahi kuwa bosi wake wa zamani bidada Nandy. Baada ya hayo yote, siku ya jana mwanadada Gigy Money aliamua kuvunja ukimya wake na kumshushia kichambo kizito cha matusi mwanadada Yammi kuwa anatafuta kiki kupitia mgongo wa Nandy. Anataka kuijua anataka kujiua, ama mtu ambaye anatamani kujiua basi hatangazi, huwa anajiua tu kimya kimya, asiharibu brandi za watu. Kama ameamua kuondoka kwa mtu basi asilete chokochoko mitandaoni, alipe milioni za watu 100 ambazo anatakiwa kuzilipa, alafu kabla hajafunguliwa kesi na Nandy. Haya yalikuwa ni maneno ya Gigy ambayo Gigy aliyezungumza mara tu baada ya kuruka live kwenye akaunti yake ya TikTok. Sasa baada ya Gigy kuzungumza hayo bibie, kwa sababu tunajua Gigy yuko na mashabiki wengi sana ambao walimuunga pia mkono kusema kwamba ni kweli Yammi huenda anatafuta kiki kupitia Nandy, lakini wapo mashabiki ambao pia walisema ni kweli Nandy huenda amemforce Yammi kujiunga na chama.
Maana maisha yana siri kubwa bwana, huenda ikawa ni kweli. Baada ya maneno hayo ya jana kutoka kwa mashabiki, dada wa taifa Mange Kimambi kupitia jukwaa lake la Mange Kimambi hapo ameweza kumvaa mwanadada Gigy Money na kuweza kumshushia kichambo kwa kuandika ujumbe ufuatao. Ngoja nikusomee kwa faida yako mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media ili uweze kufahamu nini ambacho kimeendelea sasa kwa upande wa Gigy, lakini pia upande wa Mange mara tu baada ya Gigy kuingilia sakata la Yammi kutaka kujiua. Ameandika hivi: acha kuongea vitu usivyovijua, acha kuingilia ugomvi usioujua, au umetumwa ili kumchafua binti wa watu. Ukweli lazima usemwe. Huyu binti kapitia matatizo sana na kiukweli ametokea familia za dini sana. Kwa hiyo yale aliyokuwa akifosiwa kuyafanya asingeweza, na msifikiri kuwa kila mtu anatamani mafanikio ya mateso. Kama unaona rahisi, nenda wewe kafanye naye kazi Nandy. Sijui mkoje, mtu akiongea ukweli wake mnamshambulia. Kwa hiyo mlitakaje afe au? Ndo maana binti wa watu anaona bora ajifie zake tu, maana mnamwandama sana. Mkubwa mzima hovyo. Yammi yupo sahihi kwa anayoyapitia na wala hajafanya makosa kuwaomba msamaha wazazi wake. Kama litakalomtokea basi ataondoka akiwa hana radhi na wazazi wake. Bana, huyu ni mwanadada Mange ambaye alimaliza kwa kuandika hivyo kwenye Mange Kimambi hapo kuhusiana na sakata ambalo Gigy ameliingilia linalomhusu Yammi pamoja na aliyewahi kuwa bosi wake mwanadada Nandy. Kwa upande wa Gigy yuko pamoja na Nandy kwamba Nandy huenda anachafuliwa brand yake, lakini kwa upande wa Mange yuko sambamba na Yammi kwamba ni kweli aliyoyapitia anastahili kutaka kupumzika. Kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media, unadhani ni kweli Yammi yuko sahihi au ni kweli anatafuta kiki mitandaoni? Anaona mziki wake hauendi toka ameondoka kwa Nandy. Niambie kwenye comment section nini maoni yako juu ya hili. Baada ya kudondosha comment ya kwako chini hapo, tutaweza kupita nayo next video. Hapo umeweza kuenjoy kuhusiana na taarifa hii. Endelea kusubscribe na kutufuatilia kwa uzuri kwa ajili ya kupata taarifa zinginezo ambazo tuko nazo na tutaendelea kukusogezea kupitia channel yetu ya Bio Media.